Tanzania tulivyo. Jana nimepigiwa simu kutoka Sumbawanga katika swala hili hili la vipimo. Ulisoma expiry date ya hivi vipimo ambavyo ulivyopima?
Yeah, mimi nilisoma.
Aha, tena ndo mzuri. Vinafananaje?
Expired date ilikuwa bado haija expire. Yaani nilisikiliza maji nikiangalia na vipimo ni tofauti.
Sasa kwa umri wako huo, maji ikiwa na tarehe yake na kipimo tarehe yake vimetengenezwa pamoja.
Hapana.
Sasa unasemaje ilikuwa ndani ya muda?
Mm?
Unasemaje ilikuwa ndani ya muda? Yaani kwa umri wako tuacha elimu nini, kwa umri wako tunauona. Maji yakiwa anasoma tarehe yake, yaani na muda wake wa kuexpire, na kipimo kina muda wake wa kuexpire.
Mm. Mm.
Kwa umri wako hivi vinakuwa vimetengenezwa pamoja?
Hapana, kwa tofauti.
Sasa unasemaje bado? Na nimeona damu yako kabla sijapima, nimekwambia hii damu safi. Kama itakuwa positive ni bado asilimia ni 90.
Mm.
Halo, salama, hali yako? Lakini ungenivumilia kidogo ningeshukuru. Kuna kazi ya watu nafanya hapa. Kuna kazi ya watu nafanya, ungenivumilia kidogo. Yeah. Nipe dakika 30 hivi. Mimi nimeshauri sana kwenye klipu zangu, hata kama bado hujataka kwenda kupima HIV, ni vizuri kwanza ukaenda kuangalia protini katika mwili wako ziko sawa.
Mm. Mm.
Zikiwa ziko sawa, jitahidi kwanza kurekebisha huko. Kurekebisha huko kwangu kunakuwa kidogo hautopata nini usumbufu mkubwa, hautopata. Sasa wewe kwa kauli ya mumeo hapa anasema mlitumia dawa mkakata, alafu mkatafuta muda mzuri, mkatumia vizuri,
Mm.
alafu ukaenda kupima ukakuta positive, yani bado tatizo halijaisha, si ndio? Nikakuuliza umepima kwenye kipimo gani? Akasema hivyo hapo. Na bahati nzuri na mimi ninavyo. Ulivyoniambia tu umepima kwenye vipimo hivi, nikajua bado tatizo lipo. Ndio maana nikasema kwa Tanzania bwana tuna matatizo sana.
Mm.
Hii ni laana, nafikiri tulipata sijui laana hata sielewi.
Hivi viko tofauti sana, viko tofauti hivyo.
Ya wewe si usome bwana, utakuwa unajua kuvisoma, ndio maana umegundua hichi. Halo. Alaykum salaam. Kwema bwana, sijui wewe. Ah, tunashukuru. Nimepata ajali. Basi subiri kwanza hapa kidogo na rekodi alafu utaniambia. Haya, mwingine aisha naomba nimepata ajali.
Tizama hichi kipimo.
Ona yote.
Tumeweka damu yako, tumeweka damu ya mtu mwingine.
Ya kwangu.
Sasa kwa nini nasoma mstari mmoja? Leo umetoka Dodoma, nimekukuta hapa. Mimi ndo nimekuwa mgeni wako. Sister, kwa nini umetoka mstari mmoja na umesema ni positive? Positive maana yake si mstari miwili.
Mm. Kama
Mbona huu mmoja? Na umeandika hapo vizuri.
Lakini yani dokta, hivi vya kwako vya hapa vipo sawa kila kitu hivi
Hivi mimi tokea ndio maana nasema wewe unasikilizaga clip zangu.
Mm.
Hivi vipimo hivi na Unigold
Mm.
ambavyo ndio vinaaminika sana.
Mm.
Kuna mtu alikuja hapa daktari. Nilimuona nikaona ana akili fulani hivi.
Mm.
Nikamwambia nenda Kariakoo kanunue hivi vipimo kwenye pharmacies kubwa wanazouza vifaa tiba. Tena nikampa hela yangu kabisa kama 100,000 hivi. Yeye anafanya kazi hospitali fulani kubwa hapa Tanzania. Akaenda akanunua, akaja, nikamwambia kwanza soma. Akasoma, akashtuka. He? Wakati mzuri mwenzetu anaongea sana Kiingereza kuliko Kiswahili.
Mm.
Akatuambia nyinyi mnanunua vitu Kariakoo bwana, ndio maana vipimo sio sahihi, vina tarehe tofauti tofauti. Tukamwambia basi wewe tusaidie wewe, nenda hospitali katuletee kipimo ambacho ni kizuri zaidi ili umpime ndugu yako, ili majibu atakayotoka yawe mazuri. Tukasubiri wiki ya kwanza, wiki ya pili, akaniambia daktari ni kama vile vile tu. Nikamwambia mimi nilivyokuona nikakuelewa tu, niliona tu ni akili kuambiwa, ila unajificha kwenye Kiingereza.
Mm.
Lakini kichwa hamna kitu. Kwa hiyo wakampeleka ndugu yao kupima PCR. Tena hiyo ndio ikaonyesha hakuna hata dalili ya hata ya maji maji ya VVU hakuna. Ndio maana nimekuuliza kwa umri wako, acha elimu hata darasa la 7. Hivi vikiwa tarehe tofauti,
Kwa lazima vichanganye yani.
vikiwa tofauti, unaweza kumlaumu mtu, kumbe maskini ya Mungu hujui unachokifanya. Kwa amua tu kumshutumu mtu, mimi nimeenda fulani hakunitibu bwana.
Mm.
Sasa hapa tunaona wanatafuta fedheha, wanasema positive, mimi naona negative. Kwa hiyo lazima mchunguze kwanza vitu kabla ya kufanya ili kuepuka lawama na nini.
Mm.
Kuepuka lawama na nini. Mimi ushauri wangu hapa ni mmoja tu, kama utakufaa haya, kama hakufai haya.
Mm.
Katumie sana vitu vya vitamini C, ya kuongeza vitamini C.
Mm.
Tumia dozi nyingine moja.
Mm.
Ukishamaliza hapo nenda kapime sehemu yote ile, lakini kabla ya kupima jiridhishe basi kile unachopimwa, kwa sababu mgonjwa ni wewe.
Mgonjwa sio mtu mwingine. Wewe ndio na utapata matemperature, wewe ndio utakuwa unahangaika, sio mtu mwingine. Kae kama tulivyokaa hapa, unaweka kipimo, unapima, unaridhika, lakini kwanza kisoma kile kipimo. Kilivyopakiwa hicho kipimo, kilivyowekwa na kinavyowekwa hivi ni tofauti. Ni tofauti.
Kio kama kinabadilika hicho au kibadilika.
Na dakika zimeshaisha, hata ikibadilika bado ni negative tu. So dakika ni dakika 10. Yaani na kipimo inapofika dakika 5, dakika 5 lazima kiwe kimeshathibitisha ni positive au negative.
Basi na huku.
Ndio maana nakwambia usitumie nini.
Ah, ni quick ya, ndio maana nasema quick accuracy sijui nini.